Kwenye miaka ya 70 Mwalimu Nyerere alitangaza kwamba Dodoma itakuwa makao makuu ya nchi. Agizo hilo limekuja kutekelezwa miaka mingi baadaye katika serikali ya awamu ya 5 chini ya Dr. John Pombe Magufuli. Serikali imehamia kutoka Dar es Salaam na kuja hapa Dodoma, na tena Dodoma ni jiji.
Naam, ni kweli. Mji umepokea watu wengi sasa. Mabadiliko yanaonekana. Hata hivyo, hata kipindi cha nyuma unachosemea miaka 3 daladala ilikuwa zinapaki zingine saa 12, lakini saizi mpaka 7:30 saa 3 tunakuta daladala zinaendelea na kazi.
Tuna kuku tunauza juu gorofani.
Mpaka saa ngapi?
Mpaka saa 6.
Dar es Salaam na miji mingine kuna kuaga na issue kama wana wanakabwa kabwa sana usiku wa bajaji au bodaboda.
Kama Mheshimiwa Rais alivyosema, Dodoma sasa hivi kuna fursa nyingi.
Yaani kila kitu full, kila kitu. Dodoma tuko vizuri.
Of course kwenye issue kama za entertainment, wasanii sasa hivi ni msimu wao sasa hivi.
Dodoma hip hop.
Dodoma ni hip hop.
Hip hop, R&B hip hop.
Sasa hivi kama 10,000 inaenda sasa kuwa ndogo.
Kwa Dodoma wanafunzi ndio wame take over. Yaani wateja asilimia kubwa ni wanafunzi.
Vipi watu wa serikali hawa? Tunaambiwa serikali imehamia hapa, hawaonekani kwenye kuku.
Wanaonekana.
Leo tumeamua kutembelea Dodoma na kuona shughuli za wakazi wa jiji hili nyakati za usiku, kuanzia kwenye usafiri, biashara, burudani na yote tumekuwekea katika makala hii fupi inayokwenda kwa jina la Dodoma Usiku. Ipate kupitia channel yetu ya YouTube kwa jina la CLOUDSMEDIA. Tufuate Twitter CLOUDSMEDIA Live, tufuate Facebook Clouds FM Radio, tufuate Instagram Clouds TV na Clouds FM TZ. Na zaidi sana tazama Clouds TV na kusikiliza redio ya watu Clouds FM. Aman Martin.